Ulinzi na usalama katika kuchunguza kwa haraka zile kesi zilithibitisha kwamba kesi zile nyingi zilikuwa za kubambikiza na ndio sababu zikafutwa. Hazikufutwa kwa sababu tumelalamika, zimefutwa kwa sababu zimedhihirika. Hoja yetu kwamba hizi kesi ni za kubambikizwa za kisiasa imeweza kudhihirika. Tunapozungumza sasa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kesi ngapi zimebakia?
Kesi 4, watu 7.
Tumebaki na watu wanne, kesi 4, watu 7 ndio ambao bado wako magereza. Na hata wale ambao wengine walikuwa wameshafungwa, ambao mamlaka pekee yenye uwezo wa kuwatoa jela ni msamaha wa rais. Tumekubaliana rais aone umuhimu huo ili tuhakikishe hakuna mfungwa hata mmoja wa kisiasa anabakia na hawazalishi wafungwa wapya wa kisiasa, ili tufanye siasa katika mazingira ambayo ni salama, ya nafuu kwa pande zote, ili tukajenge hoja za ubishani na sio za kuoneana. Tulikosea ndugu zetu? Iko vizuri, iko vibaya? Kwa hiyo tunaendelea, na katika muda mfupi nitafarijika kuwa mwenyekiti wa chama ambacho tunafanya siasa sio ya kwenda mahakamani na polisi, siasa ya kujenga uchumi na watu wetu, siasa ya kujenga taifa bora lililo mahali salama kwa kila mtu. Tusikubali tena ile hali ambapo watu walikimbia Chadema wakijua kwamba kwenda Chadema ni kwenda kufungwa. Sio sifa nzuri, japo ni sehemu ya ushuhuda wa ujasiri. Kwa hiyo tunaamini katika utawala wa sheria na haki kwa watu wote. Hatusisitizi upendeleo, bali tunadai principles of justice denied, delayed is justice denied. Yaani haki inapocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Hiyo ndio principle ambayo inatupeleka katika mazungumzo kuhusiana na kesi mbalimbali za vijana na viongozi wetu waliotapakaa katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu wana Chadema, nimeishi mabusu kadhaa za polisi nchini. Aidha nimeishi magereza tofauti. Nafahamu mateso ya sehemu hizi kwa sababu ni maisha nimeyaishi. Japo tulichagua wenyewe kufanya wajibu huu, japo tulichagua wenyewe, hii kazi hatukulazimishwa, tumechagua wenyewe, si ndio jamani? Japo tulichagua wenyewe kazi hii ambayo imetuweka katika rada za watesi wetu, ni wajibu ambao tuliuchagua kuufanya, endelea kuufanya. Lakini tunapoweza kurudisha uhuru wa watu wetu na kurejesha tabasamu na furaha katika nyuso za familia zao, lazima tufanye hivyo. Ndio sababu Mbowe niliongozwa na spirit hiyo kwamba wengine wanasema wanatudanganya tuondoke kwenye mazungumzo, nikamwambia no. Tunazungumzia nini watu walioko jela, mtu amefungwa maisha, mke wake na watoto wana hali gani? Lazima wakati mwingine tujifunze kujishusha kidogo ili tuweze kupata tunachokitaka kwa faida pana ya chama na jamii yetu. Ajenda ya tatu katika zile tano ilikuwa ni ajenda ya kurejeshwa kwa haki za kufanya siasa ikiwemo mikutano ya hadhara. Kwetu Chadema hoja hii ilikuwa ni hoja ya kisheria na inabaki hoja ya kisheria. Tulikuwa tunafanya mikutano ya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na sheria ya jeshi la polisi, na tulifanya wajibu huo kwa zaidi ya miaka 25. Kaja mwenda zake haoni haki hiyo ni ya kikatiba, akasimamisha haki hiyo na mifumo yake kalazimishwa, ndio watoto wakaanza kukamatwa na kufungwa na kufanya mambo chungu zima, hata wengine kuuawa. Sasa si faida kusema niko tayari kufa. Unapokuwa na mwenda wazimu na unacheka na mwenda wazimu, lazima ujilinde nayo maisha yako. Ukifa ndio umekufa, umekuwa umeondoka hivyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo tulisema hebu tuzungumze kuhusu hii haki. Tumejadili, hatujafikia mwisho, lakini tutaizungumza tena, lakini imefika hatua nzuri.
Kwa sababu tumeona kwamba ni kweli Watanzania wanahitaji kufanya mikutano ya siasa. Na kitu cha ajabu, hata wenzetu upande wa pili wanalalamika. Ni kweli hawafanyi mikutano? Lakini tosha kusema mazungumzo ya maridhiano yanahitaji uvumilivu sana. Miaka ya nyuma. Sisi kwenye kamati tumeona umuhimu huo, na kamati yetu tambue ni ya vyama vya siasa na baadhi ya wawakilishi wa serikali. Lakini kuna mamlaka nyingine za nchi ambazo lazima zikaridhie ili jambo fulani liweze kutekelezeka. Hatuamui kwenye ile kamati ya maridhiano na kutekeleza moja kwa moja. Na labda utambue watawala siku zote wana hofu. Na hofu mojawapo kubwa ambayo watawala wanajijengea ni hofu. Kwa hiyo mnaweza mkacheleweshana kwenye hoja kwa muda mrefu kwa sababu tu wengine wana nasi ego zao kwamba tukikubali haraka haraka tutaonekana inakuwaje. Ambacho nakifahamu, pande zote mbili tuna misukosuko. Wao wana misukosuko ya kwao na sisi tuna misukosuko ya kwetu. Wako watu wao wanawaambia nyinyi mnakubaliana na Chadema, mnakubaliana na nini? Hawa jamaa hawafai hawa. Hawa jamaa mnawachezea, msiwachekee hawa, mtacheka na nyani, mtakula mtavuna mabua. Hawa jamaa jiwe aliwaweza, aliwashikia chini hawa. Kwa hata kwao kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi nakiri kuambia kwamba wanapata resistance kubwa. Kuna watu ambao waligeuza Chadema kwao ni mradi. Ukiweza kumtesa mwanachadema unapanda cheo. Sasa ni utamaduni, tunajaribu kuua utamaduni huo. Unauaje huo utamaduni, watu watakula wapi? Kwa hiyo naomba bwana Chadema muelewe. Muelewe na muwe na utulivu katika kuyapata mambo haya. Mambo mazuri yanahitaji busara na subira. Ajenda kuu ya nne, kwa hiyo tuendelee kulisubiri. Tuendelee kunywa mtori. Nyama ziko wapi? Nyama ziko wapi? Jamani nimechoka. Niendelee au nimalizie?